Shirika la maendeleo ya wanawake limetetea uamuzi wake wa kuahirisha uchaguzi wa taifa hadi mwaka 2028 likisema yalikuwa makubaliano ya pamoja ya mkutano mkuu wa mwaka na sio uamuzi wa mtu binafsi. Mwenyekiti wa shirika hilo tawi la Nairobi, Ruth Kawela, akiandamana na viongozi wengine wa kaunti, alifafanua kwamba uchaguzi huo utaendeshwa kama ilivyopangwa na kukanusha madai ambayo yanadaiwa na mbunge wa Aldai Marianne Kitany kwamba shirika hilo halitaki kuendesha uchaguzi kulingana na katiba yake. Tayari shirika hilo limeanza usajili wa taifa wa wanachama katika kujitayarisha kwa uchaguzi ambao utaanza mashinani na kukamilika kwa uchaguzi wa kitaifa.
Maendeleo ya Wanawake decisions are made by AGM and not management like she alleged. Before she made those remarks, she should have done her research very well. Secondly, we are disturbed that at a time like this, when the country is dealing with devastating issues like the floods, she is making Maendeleo ya Wanawake an issue.
Maneno ya uchaguzi sisi ndio tulisema ni 2028 na tulikuwa na sababu zetu, sababu hatuwezi fanya kaunti moja na ingine iko na challenges zao. Sasa tukaona hapo ndio ilifika, lakini akitaka ukweli ya mambo, Maendeleo House iko wazi. Chair mwenyewe wa national ako hapo, akuje ndiye aweze kuuliza chair utaratibu ya hiyo.
Na mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi kwa taarifa za KTN leo Alhamisi hii. Namwona Cecilia.